إليك ثار الله، نحن مبرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe wote mlokuwa katika meza kuu, wazee, wakina mama wote, vijana na watoto wetu mliohudhuria, nyote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya tulizozisoma ni aya za Qur'ani katika surati al-Baqara, aya ya 11 na aya ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hizi mbili, anawazungumzia wale wakanushaji kwamba sifa yao, wa idha qila lahum, wanapoambiwa la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi, msifanye uharibifu katika jamii. Qalu, husema kwa kujibu, husema innama nahnu muslihun, sisi kwa hakika tunatengeneza, hatuharibu. Lakini Mungu anasema ala, tahamaki, zinduka, innahum, ilivyo kwa hakika wao, humul mufsidun, ndio waharibifu hasa, walakin la yashurun, lakini hawahisi hilo. Ndugu zangu, hizi ni aya mbili za Qur'an. Kwanza nawapongezeni nyote kwa kupata fursa hii adhimu ya kuhudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, maana ya maulidi ya Mtume ni hii. Maudhui ya maulidi ya Mtume ni kumsifu Mtume, ni kumswalia Mtume, ni kuzungumza kuhusu sira ya Mtume, maisha ya Bwana Mtume, kutaja familia ya Bwana Mtume, nasabu ya Bwana Mtume, lakini kusema yale aliyoyaamrisha Mtume na yale aliyoyakataza. Hayo ndiyo maudhui ya maulidi. Tunapokaa katika maulid, kazi yetu ni kumsalia Mtume, na Mungu amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hiyo ndio kazi yetu kwenye maulid, ni kusema Mungu anataka hivi, hataki hivi, ni kuzungumza juu ya maisha ya Mtume namna alivyoishi ili tumuige, lakini ni kumsifu na kuonyesha mapenzi yetu. Hayo ndiyo maudhui ya maulidi. Je, jambo hilo linafaa katika Uislamu? Halifai?
Kumsifu Mtume inafaa haifai? Kutoa mawaidha inafaa haifai? Kutaja nasabu za Bwana Mtume inafaa haifai? Kumpenda Mtume inafaa haifai? Sasa kosa ni nini? Kuita maulidi. Kwa hivyo kuita maulidi inawakera baadhi ya watu, lakini yale maudhui yote ya ndani ya maulidi ni kitu kinachofaa, bali kimehimizwa. Na kama ikiwa tutakula pilau, pilau haiharamishi maulidi, bali ni karamu, ni ukarimu. Na hata Mtume alipoita familia yake kutangaza utume wake, aliwakirimu vile vile chakula. Kwa hivyo tuko hapa kufanya jambo lenye baraka ya Mwenyezi Mungu, lenye baraka ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tuna haja na Bwana Mtume sana, na naomba tusikilizane, hasa kwa watoto huko. Haja yetu kuhusu Mtume ni kubwa sana na inaendelea kuwa ni kubwa. Haja yetu kufanya maulid za kumtangaza Bwana Mtume itaendelea kuwa ni kubwa, kwa sababu dunia inamhitajia Bwana Mtume kuliko wakati mwingine wowote ule. Yale yote yote aliyokuja kuyahimiza Bwana Mtume na yale yote aliyokuja kuyakataza Bwana Mtume, akasema hili haramu, halifai, liepukeni, yamo na yapo katika jamii yetu ya sasa hivi. Hakuna jambo alilokuja kukataza Bwana Mtume ila limeshamiri sasa hivi, lipo. Kwa hiyo haja yetu kwa Bwana Mtume inaendelea kuwa ni kubwa, kwa sababu yote aliyokuja kuyakataza yapo, bali yamekuwa makubwa zaidi katika zama zetu. Ndugu zangu, Mtume alikuja kukataza nini? Alikuja kukataza zinaa. Zinaa ipo. Alikuja kukataza liwati, ubaradhuli. Ubaradhuli upo. Alikuja kukataza wanawake wasitembee bila kujistiri, bado wanawake wanatembea bila kujistiri. Alikuja kukataza mauaji, bado mauaji yapo. Alikuja kukataza ulevi, bado ulevi upo. Sasa haja yetu kwa Bwana Mtume ni kubwa sana, kwa sababu kila aliyolikataza Bwana Mtume lipo, na si kwamba lipo tu, limeendelea kushamiri na kustawi sana. Tena katika zama tunazoishi sasa hivi, yale aliyokuja kuyakataza Bwana Mtume sasa hivi yana nguvu ya sayansi na teknolojia. Teknolojia inayotumika kuhimiza maovu, sayansi inayotumika kubuni maovu mengine mapya. Kwa hivyo maulidi zitaendelea kuwa dharura. Mtume kutangaza ni muhimu, kwa sababu kila aliyokuja kuliharamisha Bwana Mtume lipo kwa nguvu sana katika jamii ambayo tunaishi sasa hivi. Kwa hivyo maulid za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio tu kwamba zinakuja kumsifu Mtume, bali zinakuja kutangaza yale yote aliyoyakataza. Hapa tuko kwa mapenzi ya Bwana Mtume, tunaunganishwa hapa, kuna makabila mbalimbali. Ndugu zangu, huyu mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo aliyewafanya wale Wapare ambao wanakunywa pombe ya miwa kwamba sasa hivi kwa sababu ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawanywi tena kwa sababu ya mtume. Haya, kuna Wachaga tena, Wachaga wanazo nyingi sana, wanazo za ndizi, wanazo sijui za ulezi, lakini Wachaga wote waliokuwepo hapa sasa hivi hawanywi tena pombe kwa sababu ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mmeona hapa, manake Waswahili wanasema asiyejua kukimbia hajafukuzwa, eh? Asiyejua kukimbia haja, na ambaye hajawahi kupenda hajui kuimba. Ukipenda, tumeona leo mzee wa Kichaga ameweza kuimba kwa sababu kapenda.
Amempenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tuna wale ndugu zetu wa Kinyaturu wamejaa hapa, hawanywi tena kangara, hawanywi pombe za asali na mtama tena, kwa sababu ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wa Arusha wote waliokuwepo hapa wa Arusha hawanywi tena piwa kwa sababu ya Bwana Mtume. Ni kweli si kweli? Nani kawazuia kunywa piwa nyie wa Arusha? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale wenzetu wa Pwani kina Sheikh Saidi na rafiki yangu Sheikh Nasir al-Jahdhami ambaye ni mtu wa Zanzibar, ni mtu wa Omani, zile pombe za minazi hawanywi tena kwa sababu ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu Mtume katutoa mbali, huyu katufanya leo hii tupendeze hivi, katufanya tuwe wastaarabu, kuepuka hayo maovu yote. Lakini haja yetu kwa Mtume bado ipo pale pale. Kwa nini? Kwa sababu duniani leo hii, dunia ambayo ina walimwengu wanaoishi duniani bilioni 7.8, bilioni 7.8, takwimu zinaonyesha kwamba bilioni 2.3 ni walevi. Yaani zaidi ya robo ya wakazi wa dunia wanatumia ulevi. Si kama tunaelewana? Na duniani mpaka hivi sasa kila mwaka wanakufa watu takriban milioni 3 kutokana na ulevi. Bado tunamhitajia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atukomboe kutokana na nini? Na ulevi. Kama ikiwa kuna watu milioni 3 kila mwaka wanakufa kutokana na ulevi, hawa wanamhitajia Muhammad sana. Katika familia zetu hakuna walevi? Na wauliza, katika familia zetu sisi Waislamu hakuna walevi? Kila familia ina walevi wake au ina mlevi wake. Bado Mtume anahitajika kuingia katika familia zetu, ili ile aya inayosema innamal khamru wal maisiru wal ansaba wal azlama rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, ili iweze kufanya kazi. Kwa hivyo tuna haja na Mtume, lazima tumtangaze Mtume. Mtume lazima aendelee kuishi katika jamii yetu. Katika mambo aliyoyakataza Bwana Mtume, ndugu zangu, alikuja kuwataka wanawake wajisitiri, na Mtume akatusomea aya ya Mwenyezi Mungu inayosema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati ula, kaeni majumbani mwenu nyie kina mama, na wala msitoke mkarandaranda ovyo ovyo kama walivyokuwa wakitoka wanawake katika zama za jahilia. Wa aqimna salata wa atina zakata, mpaka mwisho wa aya. Suali ni kwamba hii sitara tunayoiona hii si sitara Bwana Mtume, lakini katika majumba yetu mna sitara inavyotakiwa? Kina mama hawatoki ovyo ovyo hata bila ruksa za waume zao. Ikiwa hali ni kama hiyo, Mtume bado anahitajika sana, maulidi zinahitajika sana ili tuwaambieni haya ya Bwana Mtume, kwa sababu familia zetu zote zimeathirika na utamaduni usiokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuja kukataa zinaa, lakini je, mnafahamu ndugu zangu, mnafahamu kwamba kila mwaka kuna siku maalum, tarehe 2 ya mwezi 6. Nani anaweza kugesi kwamba hiyo ni siku gani duniani? Kila tarehe 2 ya mwezi 6, mwezi wa 6, mwezi wa Juni, kuna siku ya kimataifa. Mnaijua? Nani anaijua hiyo siku? Na hakikisha hakuna hata mmoja anaijua siku hiyo. Tarehe 2 mwezi wa 6 kuna siku ya kimataifa fulani. Mnajua siku hiyo inaitwaje? Mmeshawahi kuisikia siku hiyo? Ambaye anaijua apaze sauti aseme ninaifahamu siku hiyo.
Ndugu zangu, kuna mambo mengine ni aibu kuyasema hadharani, lakini inapofikia mahala hatuna budi, lazima tuseme. Tarehe 2 mwezi wa 6 duniani, hii siku labda niisome kwa Kipare alafu nitasema kwa Kiswahili. Inaitwa International Sex Workers Day. International Sex Workers Day ni siku ya kimataifa ya watu wanaofanya biashara ya ngono. Mmewahi kusikia? Kwa hiyo dunia imefikia hapo. Na mambo ya kusikitisha ni haya. Katika nchi maarufu duniani ni Indonesia. Indonesia ndiyo nchi yenye Waislamu wengi kuliko nchi yoyote duniani. Ina Waislamu karibu milioni 300. Karibu nchi za Kiarabu zote ukizikusanya, Waislamu wake wanalingana na Waislamu wa Indonesia. Indonesia, Malaysia, Ufilipini. Hizi ni nchi maarufu sana kwa biashara hiyo tuliyoitaja. Lakini swali la msingi, biashara hiyo ipo Tanzania haipo? Kenya ipo haipo? Hakuna nchi ambayo hakuna biashara hiyo. Haya, Mtume alikuja kukataza nini? Alikuja kukataza mambo hayo. Na Mtume ili azaliwe, lazima mambo hayo yampishe Mtume, yajue Mtume kazaliwa. Lazima maulidi ya Mtume iseme. Mnaweza mkadhani ni jambo la utani, lakini watu wanasherehekea siku hii, na wanasherehekea kwa kuomba jumuiya ya kimataifa itambue haki za watu wenye kufanya biashara hiyo. Nini maana ya kutambua haki za watu hawa? Ni kwamba walindwe, watizamwe haki zao. Na ukoloni mkubwa ni ukoloni wa uhuru na upiganiwa uliberali, uhuru na haki za binadamu, kwamba wana haki na wao kama wafanyabiashara na wanapata kipato. Wanaweza kudhulumiwa. Mtu anaweza kufungua shirika lake akaweka watu wale 20, yeye ndio anayepokea pesa, alafu huduma inauzwa. Anaweza kuwatumikisha masaa zaidi ya masaa ya kawaida ya kazi. Lazima tutetee haki zao, ndio dunia inatuambia hivyo. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba jana nilikuwa nikisoma taarifa fulani, kuna makala ya kisomi iliyoandikwa na bwana mmoja anaitwa G. Raymond. Huyu bwana ameandika makala yake yenye kurasa 13 nzuri ya kisomi. Anazungumza kuhusu shirika la kazi duniani linajulikana kwa jina la nini? ILO, yani International Labour Organization. Shirika la kazi duniani mwaka 2003 linaomba jumuiya ya kimataifa ikubaliane na haki za watu wenye kufanya biashara hiyo. Shirika la kazi duniani linaomba ulimwengu upiganie haki hizo na kwamba ziingie katika pato la nchi katika nchi za dunia. Na akataja nchi nne hizo: Indonesia, Malaysia na Ufilipini, na nchi nyingine ya nne si Thailand, nchi za Asia, kwamba nchi hizi zianze kuingiza mapato ya wenye kufanya kazi hizi yaingie katika kitu kinachoitwa GDP. Hicho ni kipimo cha kukua kwa uchumi wa nchi, kwa sababu kuna mamilioni ya dola ambayo yanatolewa kutokana na biashara hiyo. Ndugu zangu, hapo mtume kazaliwa au hajazaliwa? Hajazaliwa hapo. Mtume akizaliwa, zinaa inapotea, zinaa inakimbia, hairasimishwi. Huu ni urasimishaji wa nini? Wa zinaa. Tena hawataki kuita ni zinaa au jina jingine mnalolijua. Wanachagua sasa maneno mazuri, wanasema sex workers au wanasema sex industry, yaani kiwanda cha nini? Cha mambo ya ngono. Hapa nimeletewa taarifa za ajabu katika haya tunayozungumza.
Kwamba rais wa nchi moja ya jirani, simtaji jina japo ametajwa hapa, ametoa shilingi za nchi hiyo milioni 1 kwa ajili ya kusaidia sex workers. Nadhani tunaelewana? Kwa sababu ni kundi la watu wanaotakiwa watambuliwe, wana haki zao, na kibali kinachotakiwa hapa kitumike ni haki za binadamu, haki za wafanyakazi. Kwa hiyo shirika la kazi duniani linalopigania haki za wafanyakazi vile vile limeingiza wafanyakazi hawa. Ndugu zangu, katika familia zetu, hao wote unaowaona wanafanya biashara hizo wana familia kama familia yako. Tusipokemea na sisi tutakumbwa na tatizo hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia hivi kupitia Qur'ani, ametuambia hivi: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyie mmekuwa ni umma bora kabisa uliotolewa, ulioibuliwa kwa watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnaamrisha mema na kukataza maovu. Maulidi ya Mtume kama haikatazi haya, hakuna maana ya maulidi. Hiyo ndio kazi ya maulidi ya nini? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, nawakumbusheni tena. Je, mnaifahamu siku inayoitwa au tuseme mwezi unaoitwa Pride Month? Mnaufahamu mwezi huo? Mnajua maana yake? Huo ni mwezi wa sherehe zinazofanyika duniani kote. Ni sherehe za mabaradhuli. Mabaradhuli ni neno zuri tunalichagua. Yaani wale watu wanaofanya mahusiano ya kijinsia, watu wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, lakini na wengine wana mwezi mzima wa sherehe kila mwaka. Nchi ya Ujerumani ni maarufu sana watu hao. Kule Uingereza waliwahi kuandamana watu 1,500,000 katika sherehe zao hizo, na meya wa London akashiriki katika maandamano, na yeye ni Muislamu, lakini akashiriki maandamano hayo. Hawa watu wanafanya sherehe, hawa watu wako kila mahala. Kuna Wachaga wanafanya mambo hayo, kuna Wapare wanafanya mambo hayo, kuna Waarusha wanafanya mambo hayo. Sio mambo ya watu maalum jamaa. Kuna Wanyaturu wanafanya mambo hayo. Yamekuwa ni mambo ya kimataifa, na lazima tuseme katika mimbari ya Mtume, kwa sababu hawa watoto wetu hawa wako hatarini sana. Kwa kadri mzazi mama unavyomchunga mtoto wako wa kike, vile vile kwa zama tunazoishi umchunge kijana wako wa kiume. Lazima umchunge kutokana na hatari ya mambo haya. Hakuna mji hakuna mambo haya. Pale Moshi ilishatokea tukio kubwa, vyombo vya habari vikaandika. Sherehe zinafanyika katika miji yetu za watu hawa, na hatari ni kwamba wengine wanamwamini huyu Muhammad tunamsherehekea hapa. Hawa kwao Muhammad amekufa, hayuko hai. Kwa hivyo kuna siku maalum ambayo walimwengu wanakaa kusherehekea uhuru wao wa kufanya ngono watu wa jinsia moja, na ni jambo linapiganiwa kimataifa. Mwaka 1969, sio zamani sana, 1969, wako wazee wengi hapa ambao tayari wamezaliwa na wengine hata hawajawa wazee hivyo. 1966 Marekani ilikuwa jimbo moja tu la Marekani ndio linaloruhusu ngono za watu wa jinsia moja, jimbo moja tu, mengine yote ilikuwa ni haramu, hairuhusiwi. Tena wale waliokuwa wakifanya vitendo hivyo walikuwa wanapimwa akili na wanatizama kwamba wana tatizo la afya ya akili. Hebu niambie, leo hii hali iko hivyo? Leo hii majimbo mengi ya Marekani yameruhusu, linaanza kuwa halali.
Viongozi wa nchi zetu hawana ujasiri wa kusimama wakakemea sasa hivi, kwa sababu wataonekana kwamba wanapinga haki za wanadamu. Nataka kusema hivi, tatizo la mambo ya wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, sio tatizo la kimaumbile, ni tatizo la kimaadili, la kitabia. Ulimwengu usitudanganye kwamba ni tatizo la kisayansi, la kimaumbile, la kibiolojia. Hapana, ni suala la kimaadili. Mtoto mdogo akizoeshwa uchafu ule tangu mdogo, atakulia nao, hatofahamu ila tabia hiyo. Kwa hiyo tuwachunge hawa watoto, tujue wanacheza na nani, wanakwenda wapi, wanakusanyika na nani. Ikiwa tunamiliki vituo vya elimu vya boarding, vya bweni, ni lazima tuwe macho zaidi kuwalinda watoto wetu, kwa sababu ya uchafu huu ambao umebisha hodi katika majumba yetu. Dunia inaelekea kuhalalisha. Kesho na kesho kutwa, pengine hatujafa, tutaona sheria za kutetea watu hawa kama ambavyo iko katika nchi nyingine. Je, hamjasikia hapa Tanzania wanasiasa fulani walisimama na vyombo vya habari vikatangaza wanapigania haki za wapenzi wa jinsia moja? Hamwajui? Wengine ni wanasheria, wengine wamezaliwa katika miji ya Kiislamu na ni Waislamu, lakini wamesimama kupigania eti haki za wapenzi wa jinsia moja. Huko ndiko ambako dunia inakwenda, ndugu zangu. Lazima Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aendelee kutangazwa. Hatuna budi ila tumtangaze Mtume ili mambo haya yaweze kutoweka. Maulid na mimbari ya Bwana Mtume lazima itumike kukemea mambo haya. Kwa hivyo mwito wetu kwa wazazi wawe makini na ukoloni huu mambo leo na utumwa huu wa kiakili, utumwa wa kitamaduni unaotufanya sisi tuwazime utamaduni wa kimagharibi, wa kisheitani, tuache utamaduni wa Kiislamu. Kila siku tunaendelea kuwa mbali sisi na Uislamu wetu. Dunia sasa hivi imetufikisha mahala sasa yale maradhi ya akili yanazidi kila siku. Itafikia mahala watu wanatembea, lakini nusu ya watu ni enda wazimu, lakini hawajijui. Tarehe 10 mwezi wa 10 ni siku ya afya ya akili duniani. Tarehe 10 mwezi wa 10. Mmesikia juzi na Tanzania imeadhimisha na ulimwengu unaadhimisha. Katizameni zile sababu zinazosababisha watu wakose afya ya akili. Ni mambo yote ambayo Mtume ameyazungumza. Wanadamu wanahitajia ponyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tumsogelee. Lazima tumsogelee Bwana Mtume ili tuweze kupata ponyo ya miili yetu na akili zetu. Kwa hivyo leo hii duniani kuna watu takriban watu milioni 300 wanaugua maradhi ya afya ya akili, na wengi hawajijui kwa sababu nyingi sana. Mauaji leo hii kwa takwimu za mashirika ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa, leo hii duniani kule kujinyonga au kujiua, kila mwaka wanajiua watu takriban milioni 1, ima kwa kujinyonga, kwa kutumia silaha, kwa kunywa sumu. Na nyinyi kila siku mnapata taarifa za watu kujiua. Swali ni kwa nini wanajiua? Sababu ni nyingi sana. Lakini utagundua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kayazungumza haya na ameyakemea haya, bali akaondosha sababu za hayo. Watu wanajinyonga kwa sababu za mapenzi, kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi, kwa sababu ya kukataliwa kijamii, mambo ambayo ukifuata mafunzo ya Mtume huna sababu ya kukata tamaa katika maisha. Huwezi kukata tamaa, kwa sababu aya za Qur'an zimeonyesha kwa mu'min ni yule ambaye ni wale ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawahuzuniki. Hivi ndivyo ambavyo dunia leo hii ilivyo, na ndivyo ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhimiza. Kwa hivyo ndugu zangu, tusitosheke kuwa tutakaa katika shughuli za maulid tu, lakini vile vile tuhakikishe kwamba Mtume anatawala maisha yetu. Sasa hivi kuna aina fulani ya ndoa mpya duniani, ndoa ambayo inaweza ikawa ni ngeni, lakini ikaja ikaenea mpaka kwetu huku. Ndoa ambayo mwanamke anaweza kuolewa na wanaume wengi, na wale wanaume wote wanajijua na wanajitambua na wanaishi pamoja. Mnaona ni kituko, lakini baada ya muda itakuwa ya kawaida. Tumeelewana bwana? Mwanamke ana wanaume, ana waume wawili, watatu, wanne na kuendelea. Kisha na wanaume wale wanajuana, hawana ghera, hawana wivu, hawasikii maumivu yoyote, kila mmoja anajihisi ni mume na yeye, na maisha yanaendelea. Nimewahi kusema katika moja ya maulidi za mwaka huu Moshi pale kwamba mambo haya huwa hayaji ghafla, yanakuja taratibu sana. Mnajua yanakuja namna gani? Unaletewa mchezo wa kuigiza au filamu. Filamu hizi tulizoea za nje, na hasa nyingi zinatoka katika nchi za bara la Asia. Anaonyeshwa mmoja katika wale waigizaji ni baradhuli, yani ni mtu shoga. Yeye ni mwigizaji katika ile filamu, ni mwanaume, anapaka lipstick, anapaka wanja, anakwenda mwendo wa kike, hata akizungumza namna anavyotikisa mikono yake ni kama mwanamke. Kisha mtu yule anatengenezwa katika filamu ile kwamba ni mtu mpole sana, mwenye huruma sana, ni mkarimu sana, alafu watu wanamuonea. Unamwangalia wewe kwenye ile filamu mpaka unamuonea huruma. Wewe unadhani kuwa umempenda na kumuonea huruma tu, kumbe umependa na ushoga pia. Yaani ukimaliza kumuonea huruma tayari na yale mapenzi, ile sympathy, ile huruma ya bwana huyu, namna alivyokuwa mkarimu, mkweli, mtu mzuri, anawashinda hata wale wasiofanya ushoga, alafu watu wanamuonea, unaingiwa na huruma, mwisho unampenda, hatimaye unajongea taratibu kwenye ubaradhuli. Hivi ndivyo wanavyotupeleka. Sasa turudi katika maisha yetu ya kijamii. Haya yote tumeyazungumza ya watu na yanakuja taratibu taratibu kwetu sisi. Sasa wakina mama, ni wakina mama wangapi katika sisi waliokuja kwenye sherehe za Bwana Mtume hapa leo hii, ambao wao wakitaka kwenda mahala wana bodaboda wao? Maana siku hizi kila familia ina bodaboda wake. Ukifungua simu za wakina mama hapo utaona namba za bodaboda fulani, bodaboda fulani, pengine anao bodaboda namba 1, namba 2 mpaka namba 7. Mkweli si kweli? Haya, unapotaka kwenda mahala, mama wa Kiislamu, unakwenda kupanda bodaboda na kumkumbatia mwanaume si mumeo, ni sawa si sawa? Tunafanya hatufanyi? Hiyo ndio maana ya maulidi ya Mtume. Lazima tuambizane, kazi za bodaboda ni nzuri, ni riziki ya halali, lakini lazima mipaka iwepo, na mkipanda wawili ndio mbaya zaidi. Kisha na wewe kijana wa Kiislamu, dereva bodaboda, ambaye wewe unapaki bodaboda yako nje ya msikiti unaingia kusali, lakini umekumbatiwa na wanawake 20 kwa siku wasiokuwa wake zako, mvipi? Bwana Mtume yuko wapi hapo? Tena unamwambia yule mama nishike vizuri. Huo ni Uislamu jamaa? Hata kama unatafuta unafuu wa safari, lakini ule uharamu ni ghali zaidi. Ule uharamu unaofanya bei yake ni ghali zaidi.
Wakina mama, hilo halifai katika Uislamu. Ikiwa ni dharura, panda bajaji. Hatuko hapa kuwanyima watu riziki yao, eh? Lakini tunasema Uislamu ndio unasema hivyo. Mimbari ya Mtume isiposema, mimbari gani itasema? Kisha hamtaki kutoka hata kwenda kununua gesi, kununua mkate. Yule mama anapiga simu tu barabara, niletee mkate, niletee gesi, niletee si ndio hivyo jamaa tunaishi sasa hivi? Haya, huyu mwanaume unamkaribisha kila siku nyumbani aje, unakaribisha nini wewe? Mara nyingine analeta vitu vile, mumeo hayupo. Qur'ani na Mtume hakukataza zinaa tu, alikataza vinavyosababisha zinaa. Ndio aya ikasema la taqrabu azina, msifanye vyenye kukurubisha watu kwenye zinaa. Bora mumeo awe na namba hiyo, ampigie, amuite. Sio wewe mwanamama unamuita mwanaume nyumbani kwako kisa akuletee mkate. Maisha hayawezi kuwa magumu kama tutafuata Uislamu. Kwa hiyo mambo haya tunayo katika maisha yetu ya kila siku, yanakaribisha mambo ambayo yanaweza kuleta hatari. Uislamu haukufungii ndani wewe, si tuko katika maulidi ya Mtume. Haya, Bibi Khadija mke wa Mtume, si alikuwa mfanya biashara? Hujakatazwa kufanya biashara, lakini alikuwa na mipaka. Hata kumwajiri mwanaume mwajiri, lakini na mipaka, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwa ni meneja wa biashara za nani? Za Bi Khadija. Alikuwa meneja, sio? Ndio anasimamia biashara zake. Mama yule mwenye heshima alifanya biashara, uza vitumbua vyako, uza mandazi, uza chapati, ukiwa umejisitiri ni baraka zaidi. Ukitoka nyumbani aga. Hivi ndivyo tunavyotakiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, namaliza mazungumzo yangu kwa jambo moja. Suala la umoja baina ya Waislamu, na hasa sisi wapenzi wa Maulidi, tusitumie mimbari ya Mtume kuongeza ikhtilafu na tofauti baina ya Waislamu. Kuna watu leo hii hata katika maulidi ya Mtume anawashambulia Waislamu wenzake waliohudhuria katika maulidi. Azifa anawaambia ondokeni nyinyi hapa, Mtume hawahusu. Mtume sio mali ya mtu mmoja. Wama arsalnaka illa rahmatan. Wewe rahma yako iko wapi wewe? Kiasi kwamba wapenzi wa Mtume wanapokuwa katika hadhara ni wageni wa Bwana Mtume, usiwakosee wala usiwaonyeshe kwamba hawastahiki kuwa katika hadhara ya Mtume. Sisi Waislamu tusipojitetea sisi wenyewe tukajipigania, nani atatutetea? Leo hii dunia imetukalia sisi tahiyatu. Hawapendi kuona tumefanikiwa, hawapendi kuona tumeendelea. Kisha na sisi wenyewe tunaanza mashambulizi baina yetu. Ni upeo mdogo sana wa akili mtu kuwa yeye akipanda mimbari anafikiria tu wale wanatofautiana naye, hafikirii kujenga kwake. Unataka kuchokora nini? Tukianza kuchokora, kuna mtu asiyekuwa na kasoro. Ndio wale waliosimama hata kutukana mashehe na viongozi wa kidini, kwamba unamtukana kiongozi wa kidini unaweka kwenye mitandao. Na lau kama ukisimamishwa ukaulizwa ni kiongozi gani wa kidini ambaye hana makosa, unaweza ukamsema kiongozi wa kidini ambaye hana makosa yupo? Kama yupo, huyo atakuwa ni malaika tena, sio mwanadamu, sio? Kwa hivyo asokomo ana chogo. Waswahili wanasema asokomo ana nini? Ana chogo. Asohili ana lile. Na ndivyo Mungu alivyotuumba. Kasoro zipo, zitaendelea, lakini shekhe akivunjiwa heshima, maana yake dini imevunjiwa heshima, kwa sababu ndiye anaisimamia. Ukiona madhehebu ya mwenzako sio, na yeye anaona yako sio, tutafika? Hatuwezi kufika. Lazima tuheshimiane, lazima tutambuane, lazima kila mmoja awe na mipaka, tushirikiane katika tunayokubaliana, Tusameheane katika ambayo tuna ikhtilafiana. Mimbari ya Mtume iko hapa kwa kutuambia wa'tasimu bihablillahi jamia. Na kama wewe ni wazimu unataka kuchokora wengine, kwa hao wengine kuna wazimu mfano wako. Mkakutane nyie wenyewe mfanye mambo yenu, alafu sisi tutawaangalieni. Lakini hatukubali sisi sote kuwa ni wazimu kwa sababu ya mtu mmoja, tukapanda mimbar tukaanza kujibu kuna kule, hatutomaliza mambo haya. Huko unapoamkia wewe, sisi ndipo tulipo. Sababu yameanza miaka hiyo, sio mageni, unayaanza kama vile yameanza leo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimbari ya Mtume hii si ya kueneza ikhtilafu, ni ya kuonyesha umoja baina ya watu, na hakuna mtu mwenye haki miliki na Bwana Mtume. Huyu ni wa wote. Na lau Uislamu ukitekelezwa, hata asiyekuwa Muislamu atagundua kwamba Muhammad ni wake pia, kwa sababu ule muamala wa Waislamu kwa yule asiyekuwa Muislamu atagundua kwamba Muhammad kamsaidia pia, kwa sababu Muhammad ametuhimiza kuishi hata na jirani asiyekuwa Muislamu, kuishi vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni machache niliyopenda kuyazungumza katika hadhara hii ya Bwana Mtume. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameandaa hadhara hii na kwa wale wote ambao wamechangia kwa mali, kwa hali, kwa jitihada zao, kwa muda wao kuhakikisha wanafanikisha shughuli kama hii. Tunasema kwamba hivi, kumpenda Mtume ni kufuata yale anayoyafundisha Bwana Mtume. Tuyaanze ndani ya nyumba zetu, tuwachunge watoto wetu wa kiume wadogo kama tunavyowachunga watoto wetu wa kike. Tuhakikishe tunachagua kitu wanachotazama watoto wetu, tuhakikishe tunajisitiri mbele ya watoto, tuwavishe mavazi ya sitara hata kama hawajabale, ili wakuwe nayo, ili kesho wakiwa tayari ni watu bale waishi maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.